The Malindi MP hit back at coastal leaders for what she deemed to be hypocrisy in their leadership. She accused Governor Joho for siding with the government, unlike before, where he stood with the coastal people.
Ali Hassan Joho anakuja hapa, anawaambia watu wa Pwani hawezi tena kuongea kwa sababu yeye anaweza kaa chini akaongea na Rais Kenyatta. Hatujakataa, lakini Ali Joho ulipokuwa mtetezi ulikuwa ukisimama hadharani na kutetea wapwani.
She also accused Governor Amason Kingi for forgetting his role as a leader, where his loyalty had shifted from the people to the party, denying coastal residents power to make critical decisions.
Hujaona kama tunakosekewa mahali Amason Kingi? Ikiwa hujaona kama sisi wakazi wa Kilifi tunapoteza muda, wewe ukisimama huna ajenda. Ajenda ni baba, ajenda ni chama. Kingi, kura ya Mijikenda lazima ihesabiwe kama kura ya Gema.
The Member of Parliament said that her focus is to serve her constituents, stating clearly that she doesn't have time to waste arguing with people who have failed the coastal region.
Mimi Aisha Jumwa niko busy kutumikia watu wa Malindi na sina muda wala sina wakati wa kujibizana na watu ambao hawana manufaa kwa watu waliowachagua.
She also spoke to people who are trying to get her out of leadership, telling them that she was going nowhere, and she will be the Member of Parliament of Malindi till 2022 elections.
Aisha Jumwa ni mbunge wa Malindi mpaka 2022. Nalisema bila uoga wala upendeleo, maana ni ukweli peke yake ndio utakao kuweka uhuru, na huo ndio ukweli peke yake ambao mimi naweza kuambia watu wa Malindi.
For her last words, the MP said, "Never argue with a fool."
Usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye. Tunaelewana? Nisimjibu mpumbavu, nisije kama waliongea upumbavu, mimi siwezi kuwajibu kiupumbavu, maana mimi siwezi kufanana na wao.
Stay with the Kenya News Channel for more news on this.